Kitu kinachohitajika ni pointi tatu. Swali labda mimi nikuulize, Simba tujapata pointi zetu tatu? Tumepata pointi tatu kila michezo. Tumecheza michezo mmoja ugenini, mmoja nyumbani. Tumevuna pointi 6. Umeona? Na ndio hicho ambacho alichozungumza ndugu yangu hapa kwamba Yanga hata mechi zao ambazo wamecheza, mechi zote wamecheza katika uwanja mmoja.
Bado nipo na mashabiki hapa station, mashabiki wa soka katika kijiwe kikubwa kwelikweli cha mashabiki wa soka. Mbele yako ni Isaac Simba, mmoja kati ya shabiki wa Simba mwenye cheche za kutosha. Brother Isaac, vipi bwana?
Salama, habari ya kwako?
Safi, kwema?
Kwema, namshukuru Mungu.
Wanakuambia raundi ya pili ya ligi tayari imetamatika, mapumziko mafupi. Kwanza tuzungumzie hapa ambapo tumeshaiona michezo miwili kwa timu zote, Kasolo Singida na Kitayosa ambao wao wana mchezo mmoja.
Ya, mpaka sasa hivi tunazungumzia raundi ya pili ambayo ni timu moja tu ambazo tunaona ama mbili ambazo hazijacheza ili kutimiza ile raundi ya pili. Lakini tu kuna jambo moja ambalo linaloendelea kwa watu ambao niseme sio waelewa au wanajaribu kujitoa ufahamu. Mbio wanasema ligi wanasema ni marathon na ni mbio ndefu ambayo mwisho ndio tutakuja kujua nani ni nani na nani siye. Lakini kinachoonekana sasa hivi Yanga kashinda mechi mbili, Simba kashinda mechi mbili. Ile ukija kwa mtizamo kwa watu ambao sio waelewa, yani inaonekana kana kwamba Simba amepoteza mechi zake, bali Yanga ndio inaonekana kwamba amefanya vizuri zaidi ya Simba. Sasa ukienda kwenye chatting inakuonyesha kwamba Simba kashinda mechi zake ana pointi 6, Yanga kashinda mechi zake na ana pointi 6. Pale kuna watu watatu wote wana pointi 6. Lakini ukirudi unashangaa hawa wanaojitoa ufahamu au wanazungumza kama vile sio elewa. Yaani inaonekana kana kwamba Simba ameshaachwa kwa idadi kubwa ya pointi, wakati pointi tuna huwezi ukaniambia sasa hivi tunatizama magoli, sasa hivi bado tuko tunaenda kwenye pointi. Umeshinda na mimi nimeshinda, magoli tutakuja mwishoni.
Brother Isaac, unadhani kwa nini ya kwamba umetoka kuzungumzia kwamba watu wanadhania kama Simba imepoteza, Yanga ndio imeshinda. Unadhania kwa nini wana Yanga wana furaha zaidi, wanaamini zaidi timu yao kuliko hata mashabiki wa Simba ambao baadhi wao wanaamini ya kwamba Yanga wako vizuri zaidi kuzidi wao?
Ya, kwanza wao kinachowapelekea kwamba kuamini kwamba wao ni wazuri, kwanza ushabiki. Yaani ushabiki umewajaa kuliko uhalisia wa kile kinachopatikana ndani ya dakika 90. Lakini tukienda ndani ya dakika 90 ndio zinazotoa msimamo ambao tunaouona mpaka hivi sasa. Msimamo unaoonekana, hawa watu watatu ambao wako juu wote wana pointi 6. Sasa mimi sioni kitu gani ambacho kinachowapa wao nguvu na kuonyesha ya kwamba wao wana furaha kubwa au yani wana furaha ya kuzidi kupita maelezo, kana kwamba wameshamwacha mtani wao, kana kwamba mtani wao ameshadondosha pointi. Unaona? Kwa hiyo yani wao ushindi wao ni kuonekana kwamba kana kwamba mtani ameshadondosha nini? Pointi. Lakini narudi kwamba pointi sisi wote tuko sawa. Wamecheza michezo miwili, sisi tumecheza michezo miwili. Na ndio maana narudi nakwambia ligi ni marathoni. Ikifika mwisho tutasema tunaenda kucheza mechi 30, timu 16. Umenielewa? Sasa labda wao kinachopelekea ni kuona tu kwamba kuona kina labda hao wanao wachezaji wao kana kina Maximilian Nzengeli, unaona, au kina yao yao, labda hicho ndio wanachochagizwa nacho. Lakini mimi ninachozungumzia ni mpira, msimamo wa ligi jinsi ulivyo kufikia hizi mechi mbili zilivyo mpaka hivi sasa. Wamecheza mechi mbili, tumecheza mechi mbili, tumeshinda, wao wameshinda. Sasa sioni wao wametuacha wapi. Ndio maana nikarudi nikasema usiniambie habari ya magoli. Habari ya magoli tutafika mwisho wa ligi ndio itakuja kuamua. Lakini twende kwenye pointi. Kwa sababu sasa hivi kila mtu anaangalia nicheze mechi, haijalishi. Nimeshinda goli moja, goli mbili, lakini ninachohitaji ni pointi ngapi? Kwanza mwalimu anachohitaji kwenye mpira ni kupata pointi 3. Masuala ya magoli yanakuja baadaye. Mimi nadhani hicho ndio kitu ambacho ni cha msingi. Kitu kinachohitajika ni pointi 3. Swali labda mimi nikuulize, Simba tujapata pointi zetu 3? Tumepata pointi 3 kila michezo. Tumecheza michezo mmoja ugenini, mmoja nyumbani. Tumevuna pointi 6. Umeona? Na ndio hicho ambacho alichozungumza ndugu yangu hapa Kwamba Yanga hata mechi zao ambazo wamecheza, mechi zote wamecheza katika uwanja mmoja. Ukikompea na Simba ambao mechi moja kafanya nini? Kacheza nyumbani na nyingine kacheza away. Kwa hiyo hapo kuna utofauti. Sasa mtu atakuja atasema kwamba Simba wameshuka. Wameshuka kivipi? Kinachotakiwa ni matokeo. Wao wamepata na sisi tumepata. Sioni shida.
Moto wa Yanga ndio unawapa mashaka wengi sana wanaozungumzia huu Yanga hii, huu moto ambao umeuwasha mbona sio wa kawaida?
Kwa wao wanaona moto sio wa kawaida. Sasa tunakwenda raundi ya mchujo ya kiume. Raundi ambayo tunakwenda katika mashindano ya wakubwa sasa ni ya mchujo ambao ni ya kiume. Sawa? Tunapoenda kwenye mashindano haya ndio itakuja kujulikana. Sawa? Kati ya Tui na itajichuja brother. Tunapoenda kwenye mechi za kimataifa, sisi tunatoka na wao wanatoka. Tunaenda kukutana na miamba. Sasa pale ndio itakuja kujulikana. Kwenye ligi amecheza, ameshinda, amecheza ndani.
Lakini umekubali uwezo wa watani wako ambao mpaka sasa hivi wameonyesha kwenye ligi.
Nyundo, mbona muonea ndugu?
Uwezo kwa maana nini? Uwezo tumeona, kwa sababu ndio maana tumerudi tukasema mechi walizocheza ndani wamepata advantage kwa sababu mechi zote wamecheza nyumbani. Rudi kwenye mechi za ligi Nyundo na Bato TV kwamba sisi Simba tumecheza mechi mbili za ligi, home and away tumeshinda. Niambie katika mechi za Yanga mbili za ligi, niambie mechi gani ametoka? Niambie kwanza mechi gani ya ligi, tubaki kwanza hapo hapo, mechi gani ya ligi Yanga katoka? Kwa Yanga anashinda goli 5-5 katika mechi za ligi zote, anashinda, anachezea wapi? Anachezea nyumbani. Simba tumecheza mechi mbili, moja Manungu, nyingine tumecheza Chamazi, nani Uhuru, tumeshinda.
Kocha wa Yanga anakuambia kwamba Yanga hii mnaiona bado, yaani ile ambayo mnaiona bado. Gamondi
Ni kwa sababu amepata matokeo. Rudi kwenye mechi ya Tanga, alisemaje? Rudi kwenye mechi ya Tanga baada ya game kuisha, alipojua alisemaje? Kweli anapata matokeo, ile alisemaje? Nao bado. Ile mechi ambayo sisi tunawafunga nao bado. Nirejee maongezi, mazungumzo.
wale watakuwa wanakuambia zile penalty hazina mwenyewe.
Sasa kama
Wanakuambia dakika 90 alikusumbua sana.
sawa, dakika 90 alinisumbua, iliishaje? Ndani ya dakika 90 yes alitawala mchezo. Ni kweli alitawala, si ndio? Maana yake atakiwa amalize game ndani ya dakika. Kwa nini hakumaliza game ndani ya dakika 90? Ukienda kwa kanuni sawa za mpira duniani FIFA, mpira ni dakika 90, ni kweli. Sasa dakika 90 yes alinimiliki, aliweza kunipasua. Ina maana walishindwa kunifunga na alimiliki mpira. Kwa hiyo yeye alitakiwa amalize mechi ndani ya dakika 90 kwa sababu alidominate sana. Mimi nakubali, lakini alishindwa kunifunga. Tumeenda kwenye penati, ndio hivyo mimi nimemmaliza kwenye penati. Na ndio maana nikirejea maongezi ya mdau aliyepita, alisema kwamba msimu huu tayari wao wameshadondosha taji moja ambalo sisi taji hilo wao walikuwa wakilitetea. Sisi sasa ni mabingwa wa hilo taji. Yeye anasema ni atabaki kuwa mtetezi, sisi ni mabingwa wa hilo taji. Kwa hiyo brother, kuna sehemu ambayo tumetoka na kuna sehemu ambayo tumefanya nini? Tumefika. Simba msimu huu tulichokuwa tunakihitaji ndani ya msimu huu tayari moja tumeshakipata, bado imebaki mawili.
Mzee Mtito, maliza utata. Maliza utata mzee Masatu. Maliza utata alichozungumza ndugu yako hapo.
Uko hivi. Bwana Nyundo uko hivi.